Ndo malkia wa ulimwengu huu. Nimekuja hapa kukusaidia na uendelee kusaidia watu, na pete hii ndio itakayokusaidia.
Mkuu wangu Baji, nakuhitaji. Heshima yako mkuu.
Nimeipokea.
Mkuu, Hidaya imekuwa gumu sana katika kazi yangu. Kama unavyojua na nguvu kuliko mimi. Mara nyingi atokea kuwasaidia binadamu. Kwa hiyo mkuu, nahitaji nguvu. Niweze kupambana na Hidaya. Ananikwamisha sana.
Sawa, nimekuelewa.
Tafurahi sana mkuu.
Bakari, nimekupa hizo nguvu, zinakutosha kwa muda huu, na hizo nguvu usitumie katika pande mbili, kupambana na Hidaya, pia hata binadamu atakayeenda tofauti na wewe.
Naam. Sawa mkuu. Tafanya hivyo.
Niletee mtoto Bakari.
Sawa mkuu.
Toweka.
Ana.
Be.
Mambo?
Safi.
Mzima?
Nzuri.
Ah, unajua nini? Mimi kiasi kuwa nakusubiri kwa hapa tunakuangalia. Ila leo kuna jambo la kukuambia kidogo. Nipe muda.
Samahani, ngoja nikuulize. Kwa nini umejua jina langu na sikujui?
Niulize. Ana. Mambo madogo madogo achana nayo bwana. Sasa sikia, unajua nini? Mimi kama nilivyokuambia na kuangalia kila mara ukipita. Unajua mimi nakupenda sana.
Unanipenda?
Yeah.
Siwezi kutembea na mwanamume kama wewe. Hebu jiheshimu.
Ana.
Unasemaje? Jamani, yani wanaume huyu jamani. Ulikuwa unasemaje?
Lakini sijui mimi nakupenda.
Haya sawa.
Kwa unakubali?
Nimekubali.
Okay, sawa. Sasa kama kuwa unanipenda, nataka nikupe kazi moja.
Moja.
Naomba ukaniletee vitu vya mume wako na dawa zake zote.
Sawa.
Sawa?
Njoo nikubebe mwanangu. Njoo. Njoo baby.
Haya, nenda kwa baba huko.
Njoo. Ai. Ashe. Na mtoto wangu anazidi kukua tu.
Anakuwa haraka haraka.
Sana tu. Yaani kipindi kile kalikuwa kadogo kweli. Ah, tena unitaki? Haya, nenda kwa mama.
Haya.
Shem.
Shemeji,
Hivi mapolisi ziko wapi?
nimemwacha humu anaomba.
Kaomba. Mambo yake kidini. Leo kafunga nini?
Mimi nimemwacha humo ndani anaomba.
Baba P. Hiki ni nini? Usijifanye hujui.
Ah, mke wangu. Kwani shida nini? Kwanza mleta hapa.
Usinifanye mimi mjinga.
Jamani mke wangu, naomba unisikilize basi. Hiyo ndawa ya tumbo tu. Sasa mbona unachukulia mambo mengine tofauti?
Ina maana bado tu na yale mambo ya kishirikina.
Kwa mimi unanichukulia kwamba ni mchawi au?
Bado una zile tu imani za kishirikina.
Imani gani hizo?
Si ndio hivyo?
Imani gani hizo?
Sasa iko hivi. Hii dawa
Mama Princess, naomba unielewe. Hiyo ni dawa ya tumbo.
Hii dawa naitupa.
Kwa nini lakini unakuwa mkatili kiasi hicho?
Ni hivi.
Na ndio maana kumbe siku zingine mimi huwa nachukia. Kama ni mambo haya, utaniona mbaya mimi kila siku tu.
Yaani wewe leo uchukie, usichukie. Kuhusu hii dawa naitupa, na ninaitupa sasa.
Hem, leta basi.
Naitupa sasa.
Leta basi hiyo dawa.
Naitupa. Lete mwanangu nikamlala.
Alafu wewe,
Ni hivi. Mambo ya dawa huko, sitaki kuona dawa ndani ya nyumba yangu. Sitaki.
ila wewe ipo siku yako.
Na ninaigojea hiyo siku.
Odi mganga. Odi.
Karibu. Karibu kae.
Mganga, mimi nimekuja tena.
Ndiyo, habari za huko?
Uko njema lakini sio kama njema.
Umefanikisha kile nilichokwambia ukafanye?
Hapana mganga.
Kwa nini?
Kwa kweli mganga, dawa ambayo ulinipa haijafanya kazi.
Kwa nini? Umeshindwa masharti?
Hapana. Mke wangu aliiona kaenda kaitupa.
Alifanyaje?
Mke wangu aliiona kaenda kuitupa.
Akaenda kutupa dawa.
Alienda kutupa dawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kifupi ile dawa haijatumika.
Sababu gani aliitupa?
Sababu mke wangu haamini haya mambo ya kishirikina. Kwa hiyo tu kifupi mganga, mimi nimekuja tena unisaidie upya.
Na uendelee kusaidia watu.
Nitakusaidia. Kuwa makini na dawa yangu.
Ndio.
Nitakapokupa hii dawa, ukachanganye kwenye mafuta,
Ndio.
umpake.
Ndio mganga.
Na nyinyi mna matatizo makubwa pamoja na mke wako, kwa ujumla familia nzima.
Matatizo gani hayo mganga?
Unajua yule mtoto mlipomzaa, kitovu cha yule mtoto hamkukichimbia, mlienda mkakitupa. Baada ya kukitupa, alikuja jini mkuu akakibeba. Baada ya kukibeba, mtoto wenu kwa muda mchache atatolewa kafara. Ndiyo, nyinyi mnafanya mchezo na mke wako.
Mganga, naomba unisaidie. Nisaidie mganga.
Nitakupa dawa nyingine. Hii dawa nitakayokupa, uende ukaifanyie vizuri ipasavyo na uitunze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitakupa na kifaa hiki, uende changanya na ile dawa, maana mke wako anakusumbua. Ukakipaka hii dawa, chimbia katikati mwa uwanja.
Ndio.
Nakupa hii dawa, Na hiki ukae nacho. Hapo nadhani nimemaliza.
Ndio.
Vero, subiri kidogo. Mambo kwa mzima? Nipe mkono basi. Ah, wewe naye bwana, unaogopa nini?
Hapana.
Okay, poa basi. Mimi ndo Bakari.
Naishi wapi?
Nakaa hapo kati bwana. Sasa sikia, unajua mimi nakufahamu, ila unifahamu. Yeye anakufahamu vizuri sana.
Wewe.
Hasa kuna issue moja nataka nikupatie.
Issue gani?
Kuna yule mtoto wa mdogo wako nataka nipiganie picha, nipiganie picha fulani hivi. Picha fulani mnato hivi. Kwa tunafanyaje sasa?
Si uongee na dada.
Ah, dada kwa nini naye bwana tumalize mchezo hapa. Hapa unataka shilingi ngapi?
Nataka 100,000.
100,000 tu. Ah, 100,000 ni pesa kuniambia. Awe naye bwana.
Wewe.
Mambo madogo madogo kwangu hayo.
Wewe.
Ah, wewe.
Una hela nyingi.
Hebu hesabu mpunga huo.
Umezitoa wapi hizi hela?
Pa kutoa tena nataka kupajue. Shilingi ngapi? Afu unaonekana mwoga mwoga wa pesa sana. Tumeka sana.
Yaani ndo naanza kuzishika hela nyingi kama hizi. Wewe.
Ukwai? Sasa utapata zaidi ya hizi ukishamleta mtoto.
Sijawahi. Wewe.
Ah.
Kwa hiyo nitakupata wapi sasa?
Ulipo nipo. Kwa utanipata tu. Okay, poa. Tutakutana. Fanya kweli. Wavero, usiniangushe. Okay, fanya kweli.
Ashura. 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 Nisikize basi.
Vipi naye, mbona unanisumbua?
Sasa nakuita kwa hiyo nisikie au?
Kwani una shida gani sasa?
Natoka kule kote na kupigia makelele unisikie.
Nilikuwa nakusikia lakini sasa kwani una shida gani?
Ah, basi nisikilize ninachokuambia, nisikilize.
Nini?
Ashura.
Eh?
Tangia umetoka shule umebadilika sana. Kwa nini? Au kuna mtu umepata huko? Unanifanya mimi sisomi usiku kucha na kuwazia wewe. Kwa nini? Au nimekukosea?
Anayekusababisha usomi ni mimi au ni wewe mwenyewe na akili zako?
Ni wewe ndio. Hata mimi ni mwanaume na hisia,
Sawa, una hisia lakini sasa cha kwanza huna fedha za kunipa mimi. Mvuto una, sura una, utanipa nini kwanza mfano?
lakini unaponifanyia sio vizuri.
Nikwambia kitu? Naomba achana na mimi. Sawa. Kwa sababu mtu niliye naye akija akakujua, huna maisha wewe.
Nini? Niambie. Vipi?
Nimefurahi sana siku.
Kweli.
Sababu gani unajua? Mume wangu anakuwa busy sana na majukumu, hata hawezi akanipa penzi ulilonipa kwa siku ya.
Mpenzi wangu, labda tu nikwambie ni mwanzo tu, tazidi kukupa vitu. Yaani ndo kwanza kitabu nakifungua, hata sijakimaliza.
Kweli? Yeah.
Kwa kuna vitu vizuri na kuandalia mbeleni.
Poa, nashukuru. Asante. Sawa.
Okay, asante mpenzi.